Na ifikapo majira ya saa 12:30 tutakuwa na game ya Simba na Kagera, bila kusahau saa 2:45 za usiku tutahitimisha michezo yetu ya leo kwa kupitia game ya Azam FC.
Jaribu kutafuta njia vijana wa Yanga. Amewekwa chini Ahmed Fred. Chia mkwaju ule, lakini nakuwa ni goal kick. Piga shuti lile kama mikononi mwa Almasi Suleiman. Yule ni Omari Mwenye Mvua. Tumbukiza mpira ndani ya box, cheza heda ile.
Naam, hakika Dodoma Jiji wanajitahidi kuwa press. Imekuwa ni follow nyingine ya pili hii wameipata, na hii walijitahidi kutumia kwa aina yake, lakini walikaa vyema Young Africans kuhakikisha kwamba mpira kama wanaupata Dodoma Jiji basi hairuhusiwi kufika katika lango lao.
Kwenda kuwekewa ngumu, bado mpira uko ndani ya uwanja. Jaribu kuingiza cross chini chini ile, inakamatwa na Almasi Suleiman. Ameseto hapo. Saidi Mohamed achia tena pasi ile. Kwenda kuiomba tena Saidi Mohamed. Ameiacha, ingiza shuti kali lile, what a save kutoka kwa Wilbard Deusdelius Katunzi. Anaweka salama Dodoma Jiji. Mawasiliano yametiki. Saidi Mohamed. Said! Hey, ilikuwa nzito ile. Jukwaa kuu pale. Joto limezidi, unafungua kidogo vishikizo, upepo ulete afya mwilini.
Nafasi zinapatikana pia kwa timu zote mbili, ni swala tu la utulivu hadi sasa.
Wanaingia kwenye njia pale, lakini wamewahi kufika wananchi. Back heel pass imefanikiwa. Hamisi Nanguka yule.
Ni kadi ya njano inapatikana tena. Hii ni kutokana na makosa ya kiulinzi ambayo nimekuwa nikiyazungumza.
Naingiza cross ndani kule. Swakali ameiweka kwa Hamis Nanguka. Nanguka anawapunguza, ameachia nafasi ile. Darwish Rashid ingiza cross ile, anaikamata. Hawa ni wajumbe wa kamati ya Yanga, ni ndevu zake pale.
Utulivu wa kuhakikisha zile nafasi ambazo wanazitengeneza, nimekuwa nikizungumza mara zote, inashindikana.
Sereri weka pasi moja nzuri sana pale. Arafati Swakali huyo ameanzisha mpira ule, fanyiwa foul hapa Ahmed Fred. Darwish ingiza mpira ule, cheza ile. Na anagaga chini Said Mohamed. Lipo jambo limemkuta
Watoa huduma ya kwanza walikuwa wako karibu na tukio hili. Angalia ambavyo Darweshi alijitahidi kumchekesha mlinzi wa pembeni na kuweka maji yale ambayo alimfikia Saidi Mohamed. Bila shaka aliwekwa kati na walinzi, jikuta anamvagaa mlinzi yule na kwenda chini katika mpira. Vitu kama hivi.
katika mchezo ambao ulishinda 3-1. Bao la pili la tatu lilifungwa dakika 56. Tumbukiza mpira ndani ya box ule. Oh! Ah!
Dakika moja ya nyongeza imeongezwa na mwamuzi.
Analani kwa nini magoli yana miamba? Kwa nini isingekuwa neti tu? Darwish Rashid alitumbukiza cross ile, iliunganishwa kwa ustadi wa hali ya juu. Alifanya kila kitu Wilbard Deusdelius Katunzi, kilichomsaidia ni mwamba.
Naam, Darwesh hii ni mara ya pili anafanya hivi, ukiacha ile ya kwanza.
Unaweza ukasema hapa sio kuwasifia Yanga, ni kumsifia mlinda mlango ambaye amekuwa vyema na kuhakikisha lango lake analiweka salama kipindi hiki cha kwanza.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika namna hiyo. Clement Mzize. Haya, Sereri. Lakini pia mtoto ambaye ana damu ya wananchi yupo hapa akiwashuhudia wananchi kaka zake wakifanya jambos. Ana drive mpira ule vile apendavyo na pasi na tiki. Wanao bado. Jaribu kuforce njia Ahmed Fred, nafasi ile lakini anakaa vyema. Mwamuzi anasema weka hapo. Shughuli hamna.
Naam, ilikuwa ni shughuli pevu, lakini Young Africans ama vijana wa Yanga walikuwa tayari wameotesha kibanda.
Hey. Mwamuzi anasema endelea na boli Sereri. Lakini alisukumwa.
Kwa hiyo unaweza ukasema utategemea ama tutegemee makosa ya design hii ambayo yanatokea. Utumiaji wa nguvu unapelekea makosa kama haya yanajitokeza, kwa maana follow zitakuwa ni nyingi, ukiacha ile ambayo alitendewa hapa. Anaonekana hapo Zidane ndani ya boksi kabisa, nguvu zilitumika, lakini mwamuzi katika sheria zake za kabumbu zile 17 hili amesema hapana.
Tazama hiyo free kick. Pigaji ni Ahmed Fred. Fred anaingiza mpira ule ndani ya box mle. Lakini ameipoteza tena Raymond Lowland. Na alitoa assist moja kutoka Kapa. Benchi la Yanga ili hawaelewi. Piga mkasi akicheza na Darwish Rashid. Ingiza cross ile anaikamata vizuri Wilbert Deusdelius Katunzi.
Wako salama Sadakta. Ilikuwa ni presi nyingine ambayo wanaifanya hapa Young Africans. Ameweka mpira ule ambao mlinda mlango alienda kukaa vyema na kuhakikisha sio tu kuutema, kuhakikisha anaweka lango lake kuwa salama. Ilikuwa ni nafasi ya dhahabu kweli kwa Young Africans ambao wanaonekana kuwa na uhai.
Ndani kule achia mkwaju ule. Oh! Inaoshwa na Fadhili Masudi Mwinyi Mvua. Level ya wachezaji walio ndani
Naam, ilikuwa ni sehemu ya pili ukiacha jaribio ambalo lilipigwa pale, mlinda mlango akalichukua, lakini uhai wachezaji wa Yanga wakionekana kuhamaki kwamba
pazuri sana katika baadhi ya mabenchi hapa Azam Complex. Mpango utapangika huu ukaeleweka, imekuwa ni ngumu, pressure ni kubwa mno. Sereri, Zidane ndani ya box, Sereri
unaweza kusema ni nafasi ya dhahabu kweli kweli. Ilikuwa ni one by one na akachagua kutafuta engo ile, lakini ikashindikana. Kitu ambacho kinakosekana kwa Dodoma Jiji ni ile connect ya kiungo mkabaji, kiungo ambaye anaweza kutengeneza nafasi
chekecho mtu, weka pasi nzuri sana Abbas. Mwamuzi anasema hapana,
zinatengenezwa, lakini swala la umaliziaji hadi sasa imekuwa ni mgumu. Huyu ni Meles Medo, kocha mkuu wa kikosi cha wakubwa, yuko hapa katika dimba la Azam Complex kufuatilia ama kuselelea matangazo, lakini yeye yuko live kabisa, na hili ni jaribio ambalo walilifanya hapa Young Africans kuhakikisha kwamba kama tunashindwa kumifikia na mpira ule kabla wewe umekubali sasa hivi uzuie.
wako ndani ya box sasa. Nini atafanya? Ingiza pasi fupi fupi. Wako majaribuni Dodoma Jiji, lakini wanatoka vizuri tu. Hapakaliki kocha vijana wa Yanga Said Maulid,
Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kutazama mchezo huu katika dimba la Azam Complex Chamazi. Pia Said Maulid, kocha wa Yanga.
ambalo ndo kundi B. Nyunyuza cross ndani ya box kwa utulivu mkubwa sana. Wilbert Deusdelius Katunzi. Nafunda kufanya mabadiliko hapa, mbia nenda manager pale anamtuma. Jaribu kutafuta nafasi kama anaweza kufanya jambo, ingiza mpira huo! Dodoma Jiji katika dakika za lala salama, katika wakati ambao kila mmoja anatafuta kufanya kila anachoweza kufanya juu ya presha kubwa, inaweza kuwa ni siku ya kisasi. Wanapata bao la kuongoza Dodoma Jiji. Crespo James Saule wanacho cha kufanya, wanaupepea Chini kwa chini, anafurahi vilivyo shabiki wa wekundu wa Msimbazi. Msiba wa jirani ni furaha kwa wekundu wa Msimbazi. Anapiga ishara ya msalaba, anashukuru Allah kwa kile ambacho amekipata hapa. Ilinyunyuzwa cross safi, cross ya upendo hii. Sereli ya kuwa na Ghana. Hizi ni experience za ligi kuu bara NBC. Bao la viwango sana linafungwa hapa. Dodoma wako mbele tayari, wananchi nyuma,
Haishi mpaka iishe, kitu ambacho kimewapelekea Yanga kumaliza mchezo huu ama dakika za mwisho kabisa kuruhusu bao muhimu sana, ikiwa ni mechi ya kwanza katika kundi lao, mechi yao ya kwanza katika kundi na kuruhusu.
na dakika 90 zinamalizika, wanaibuka na ushindi wa alama tatu muhimu. Dodoma Jiji anakwenda kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi. Vijana wa Dodoma mbele ya ushuhuda wa kocha wa timu ya wakubwa Melis Medo wamemhakikishia kwamba yale mnayotupatia tunaweza kuyadeliver katika kufight kutafuta malengo. Ilinyunyuzwa hii cross nzuri ilitoka kwa Kelvin Amon Cosmas, badala Geoffrey Gaspar Kasanga akaenda kwa assist, bao lililofungwa na Zidane Ali Sereli. What a moment! Ilikuwa ni muda wa kwaheri, muda wa buriani. Ukiwa nami Gwalugano Mwaka Lobo, nilikuwa naye Saifu Bonge. Yanga 0 Dodoma Jiji 1.
Azam TV, burudani kwa wote.